Langu jina ni Fasma Jumaa, leo nipo na shabiki na mwanachama kindakindaki wa Young Africans. Huyu mwingine bali ni mzee wa Yanga, Mzee Kadege.
Mzee Kadege.
Mzee Kadege. Sijakosea lakini.
Mzee Kadege. Kadege Chauya.
Na Mzee Kadege, Young Africans imeondolewa rasmi katika michuano ya CAF Club Bingwa barani Afrika. Mara ya pili mfululizo Young Africans mnashindwa kufuzu robo finali. Mlifeli wapi katika hatua hizi? Maana mlianza vizuri kwa kushinda kuondoka na alama tatu, mkaja mkadraw dhidi ya JS Kabylie. Mlianza vizuri. Shida ilikuwa wapi?
Shida kwamba shida hakuna kwa sababu kwanza mpaka tunaondoka na pointi 8. Uelewe hapo. Mpaka tunaondoka na pointi 8. Kuna wengine wameishia pointi 3 katika kundi lao wa mwisho kabisa. Tena wao walipata kundi bovu. Sisi tulikuwa kundi bora na kundi gumu na tumpata pointi 8. Hebu angalia hapo. Kwamba sisi tuko vizuri. Ila sisi tulichanganya kitu kimoja, mechi za nyumbani. Yaani mechi za nyumbani hutaki kumwacha mtu. Yaani makosa aliingilia pale. Sasa jana nibaki tunaomba Mungu tu. Tunaomba Mungu tu.
Calculator zifanye kazi.
Kwa nini kwetu tutumie makuleta hayo, makuleta sio makuleta hayo? Eh? Yaani sisi tungemaliza mechi zile ya hapa. Mimi nimesikitika sana. Mimi ninavyokuambia hivi mwandishi wa habari, tangu jana mimi sijala.
Hujatia kitu mdomoni.
Yaani tangu jana nimeenda Zanzibar, tumetoka Zanzibar mimi sijala na sijaongea na mtu mpaka nakutana na wewe.
Stress.
Tena hapa unanichelewesha na ninunuzi unavyonitajia habari hizo. Kwa sababu sasa hivi nimwambia mpaka engineer Ali Kamwe. Kwa nini jamani mechi za hapa tunawaacha watu? Waarabu wenyewe kwa wenyewe wale wanajifanya kugombana, waongo hawagombani wale. Wakafika pale wakaanza kuongea Kiarabu chao. Mimi nimewafuatilia najua. Japo nilikuwa Zanzibar kwenye mechi yetu. Lakini vivyo nilikuwa nawafuatilia kule wapi kule Misri kule. Nawafuatilia walipofika tu uwanja ndege wale wakaanza kuwapokea, wakawasindikiza mpaka mahotelini. Kufika hotelini wanaanza kuongea nao Kiarabu chao. Tunatoa Yanga, tusifungane. Kwa sababu Kiarabu sinajua. Katika kuwafuatilia Kiarabu mimi najua. Kwa hiyo mimi nikawa nimeelewa kwamba hawa nikawa nimeelewa nikajua hawa wanataka kuitoa Yanga kwa kutoa draw.
Ulielewa kumbe nini wanaongea.
Hiyo wamepanga, walikuwa wanaogopa Yanga. Yanga sababu ingivuka pale tu. Yanga ingivuka pale tu. Yanga ilikuwa inaingia finali. Kwa sababu walikuwa kivibonde. Yaani katika kundi letu timu kali zilikuwa hizo mbili.
Mimi Messi alikuwa ni kibonde. Endapo mngepiga.
Pale mimi kibonde. Pale mimi kibonde kabisa si basi katika kundi timu mbili tu ni Yanga, Yanga ya Afrika ambayo ndio timu bora kabisa hapa Afrika. Na wale El Hilal wale. El Hilal sio El Ahly wale. Wale ndio timu bora namba 1. Yanga na kundi lile alikuwa mtu wa pili. Lakini mistake iliyotokea mimi nakwambia sijala tangu jana. Yaani ndio inaniuma sana kwa kweli.
Pole.
Wewe acha tu mimi sasa nikalia. Yaani inaniuma kweli kweli yani. Yaani mimi nimeshangaa yani mpaka Zanzibar naona boti zinachelewa nini. Nusu niogelee mimi.
Au ungeondoka na mizigo.
Yaani libaki nakwambia kidogo niogelee, nikaangalia mizigo sioni, yani bado naona kama nuksi tu. Hivi ndio maana hii mechi ya kishuka tarehe 1 hii, hasira zetu zizi zote sasa tunawamaliza hawa. Hawa tapiga hata goli 8. Kipindi kile silikumbuka kipindi mapiga 5 akamfukuza Manula.
Watani.
Akamfukuza si Inonga yule si nani, wote wafukuza fukuza wamechukua hela, si ni wanaongopa ongopa. Sasa safari nawapiga 8 10, alafu uone watamfukuza sasa Mangungu sawa mtaki. Ndio watamtaki zaidi, Moto watamuona mchawi. Sasa peke yake atafanya nini? Kwa sababu kuna City Aula na yule mwenzake nani Morris Abrahamu na Agwe.
Abraham kuna Gwe.
Kwanza wale wote wale watakuja Yanga nikwambie.
Wanakuja Yanga.
Wale wote watakuja Yanga kule wamepotea.
Taifa wamezipata wapi?
Mimi nakupa za ndani kabisa hizo. Mimi kuna watu wetu mule. Sisi wazee wa Yanga sisi. Sisi wazee wa Yanga sisi. Mimi Kadege Chauya na wenzangu kutoka mikoani huko, kina Mzee Mboma, kina Mzee Juma, kina Mzee nani, mikoa mbalimbali tupo. Kuna watu tumeshawapenyeza pale. Ndio maana zile vurugu zote. Na tutavofunga safari goli 6 hawa. Na hii mechi inapeleka Zanzibar, atuifanyie hapa.
Kwani mmeona nini Zanzibar mpaka mechi mmeitoa Benjamin Mkapa mpaka New Amaan Complex Zanzibar?
Hapa atatusumbua. Wazanzibari sasa hivi ndio ndugu zetu na Zanzibar tumewakubali. Jana uliona walivyojaa kwenye uwanja. Zanzibar nzima ni Yanga na sio Zanzibar tu. Si hata tukicheza Mbeya, si Arusha, si wapi, hata Manyara huko kwa Masai Loliondo huko. Sisi ndo Yanga, lazima tujae uwanjani, mimi nakwambia. Lazima wajae.
Tena anaenda kufa.
Anakufa goli 8 au 7 ili wagombane kabisa kabisa.
Maneno unayatupa?
Fukuzana, fukuzana, fukuzana kabisa.
Maneno hayo unayatupa?
Maneno yatupa. Wewe mwenyewe muangalie Mwarabu jana kala ngapi Mwarabu? Kala tatu. Kala tatu Mwarabu jana. Wenyewe wakawa wanagombana pale. Hivi ninavyokuambia mpaka hawajaondoka. Ndege imewakimbia wamechanganyikiwa.
Kimbana ndege.
Wameondoka ndege imewakimbia, sasa hivi wako kule wanahangaika na wataondoka makundi makundi wamechanganyikiwa. Sasa Mwarabu kachanganyika atakuja kwa Ngorongoro, Ngorongoro si Simba si Ngorongoro wao. Ah, si Ngorongoro tu. Mimi nawashangaa watu wanawafagilia fagilia Simba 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 nini? Simba ilikuwa zamani, ile miaka 4 iliyotutesa ile. Ndio mwisho. Sasa hivi zamu yao mpaka 2050 piga tu.
Watana nasema kwamba robo finali sio ya kila mtu.
Robo finali ya?
Sio ya kila mtu, ndio maana mmeshindwa kuingia.
Nasemaje, sisi ndio kwa ndio wenyewe. Unajua si Afrika sasa hivi, hasa nikwambia katika viwango vya ubora vilivyotokea juzi, wao hawana habari. Nakupa za ndani hizo. Hizo siri na usiende kuambia. Wao hawajui. Kafu wameshakaa. Yanga ndio ya pili Afrika. Wao wameshuka mpaka wamekuwa watu wa 28.
Sio Mamelodi tena.
Sio Mamelodi, Mamelodi chini huko, Mamelodi anatuweza sisi. Mamelodi tumewafunga goli lile, tumewafunga goli Mamelodi wametudhulumu kule.
Hapana.
Wewe unafikiri kama sasa Yanga ni Mamelodi afikia unaweka kama unataka kubeti unaweka wapi? Weka Yanga, Mamelodi anakufa hata 3 au 4. Tena hasira nao wale.
Una hasira nao.
Tuna hasira nao wale. Na kinachowasaidia wale, mimi nakwambia mimi MZEE Kadege, kinachowasaidia wale wanavaa jezi za njano ndio maana kidogo naona huruma.
Natamani mwaka.
Lakini kama angekuwa anavaa majezi ajabu ajabu kama anavaa Liverpool, sio Arsenal, sio nani, majezi mekundu, tungewapiga magoli mengi mimi nakwambia na wale.
Mbona ranki zilizotoka leo, timu ya kwanza ni Al Ahly, timu ya pili Mamelodi, Young Africans timu ya 10 na Simba wakishuka walikuwa nafasi ya 5 wamerudi nafasi ya 8.
Ah, wao wamekosea. Yanga ya pili.
Umekosea.
Yanga ya pili hao wauni waliochora hiyo sasa hivi hiyo. Mimi nimeongea na mwenye Musepe. Anakuambia Yanga ya pili mwaka huu kwa mambo aliyofanya. Kamaliza pointi 8 na watu mpaka huko kwao wanaweka majungu. Simba wamekwenda huko wameenda kuweka majungu kwamba nyie toeni draw, toeni draw, toeni draw. Wale watatusumbua sijui nini. Sasa wao si wametufanya sisi tumetoka pale. Tarehe 1 kipigo chao. Sasa sila zote, uchungu wote nakwambia mimi tunawamalizia wao. Ndio ninachokwambia mimi.
Tumuongelee Depu kidogo. Jana kaondoka na magoli mawili na nyote imewaka. Kuna wale ambao walikuwa na wanasema kwamba Depu yeye ni wa kimichuano tu huku ya ndani, lakini kimataifa haonyeshi kitu, lakini jana kaonyesha alichokuwa nacho.
Sasa nikwambie, umemwona Depo yule? Si umeona magoli aliyofunga ni hatari. Sasa Dube tunamuondoa. Dube tunamuondoa.
Dube anaondoka.
Anakuja mtu, nakupa siri hiyo. Anakuja mtu kuliko Depu wa Dube mara 5 yake.
Nani huyo?
Kwa sababu Dube magoli kwa mikosa yale mpaka sisi tusingepata matabu, si matabu ya makule kuleta si madude gani? Sisi tusingefikia huko.
Kumbe sababu ni Dube.
Kwa sababu tu yule Depo kachelewa. Mimi ninachokwambia, tusingefikia huko. Kwa hiyo Dube tunamshukuru. Alikofikia panatosha. Sasa hivi yeye kiwango chake cha kucheza Simba, Maji Maji, sio shuka daraja huko, sio Namungo, sio FC Arusha huko, sio ndio timu ambazo zinamfaa Dube sasa hivi. Dube atupishe, tunataka tumlete mtu hatari, nimekwambia. Tunataka tukavunje mkataba kati ya Arsenal, Manchester, Liverpool au Real Madrid. Sisi navunja mkataba.
Haaland ya?
Sisi namchukua wote, nimekwambia. GSM kasema pale, nyinyi mkimtaka mchezaji wote kwa mwaka huu, kwa sababu kombe lile nataka sema mwakani. Sema mwakani nataka kombe la klabu bingwa unajua. Hata ligi tutafikiria. Yaani ligi tutachukua tu kwa sababu timu hiyo ya Simba si nani, hizo timu mbovu. Kwa hiyo si kombe tutachukua kwa sababu wengine nini? Wamezubazuba, timu mbovu. Lakini ninachokwambia mwakani tutachukua sisi klabu bingwa. Mwaka huu umeona chupu chupu? Wewe umeona chupu chupu mwaka huu?
Chupu chupu na mmeishia makundi.
Pointi 8. Pointi 8.
Hajakupeleka popote.
Wewe wale ngorongoro wale mbona wameishia pointi zao 2 si 3 hizo?
Wana 5.
5. Tata ndio mpata jana hapa kwa goli moja la offside lile. Na mshangaa mwamuzi na yule. Wewe waache nakwambia lile kombe linakuja Yanga ndio watu wa kwanza kuleta kombe hapa la Afrika hapa Yanga hapa Tanzania. Hakuna mtu mwingine.
Yanga hii ambayo imeshinda kuingia robo finali miaka miwili mfululizo.
Mimi nasema kuna makosa kidogo tu. Kuna makosa kidogo tumeshagundua. Kuna watu wanaotuharibia.
Mmegundua makosa. Kina nani?
Wapo wale wanatoka pale Msimbazi pale.
Wanaharibia vipi? Kwani wao ndio wanaocheza?
Wanatuharibia yani wao, unaona sisi tumecheza mechi kwa mfano jana Zanzibar pale. Na wao wameenda. Na wengine wameenda Misri kufanya mipango sisi tusiingie robo finali. Wameenda kufanya mambo tunaongea nao. Yeye toeni draw wale wa nini? Toeni draw, toeni draw. Na kweli Kiarabu tupate draw, wapate draw. Kweli bwana imetoka draw ngoma. Yaani mimi nakwambia hapa mimi sijala, sijalala mpaka leo ninavyokuambia hapa inaniuma. Tena usipende kuongea na mimi. Yaani niacheni jamani, wiki hii kwa niacheni mimi na uchungu.
Ila malengo si yalikuwa ni kufika hatua ya makundi.
Hatua viongozi walisema hivyo. Na ndio hilo nao kosa nalo hilo. Viongozi wasema, unajua hata ukisema hivi, Mungu mwaka huu mimi katika ujana wangu mpaka nikizeka nikifika miaka 70 nipate watoto wawili tu. Mungu anakupa watoto wawili. Wewe mwambie Mungu leta watoto hata 500, 700, 800 mpaka nikizeeka. Usimwambie mimi hata nikipata mtoto mmoja ananitosha.
Injinia akakosea.
Unampata mmoja kweli. Injinia alikosea sana ile kitu. Maneno yanaumba. Niwaambieni vijana nyinyi. Maneno yanaumba. Wewe mwenyewe katika ujana ukisema mimi bwana mimi nitaoa mwanamke mbaya na kwa utapata mwanamke mbaya. Mimi nakwambia, lakini sasa nitampata mwanamke mzuri, mrembo kama wewe mwandishi wa habari, utampata. Maneno yanaumba. Maneno yanaumba. Kwa hiyo injinia alikosea sana kiongozi wangu, japo namwamini. Lakini kasema tutulie, tutulie, tutulie. Vurugu tuachie huko kwa Msimbazi. Sisi tujipange. Mwakani tunataka kombe la klabu bingwa, makombe yote lolote lile. Wale Simba hata waende Ndondo Cup hawachukui kombe.
Ndio hapo.
Hata Ndondo Cup leo waende pale Bandari, sijui Kinesi, sijui wapi. Wale hawachukui kombe ninachokwambia mimi.
Tumalize na hili, una lipi la kuambia sasa Al Ahly ambao wao wamefanya nyie mshindwe kwenda robo finali baada ya kushindwa kuondoka na goli moja tu ambalo lingewapa nyie tiketi ya kwenda robo finali?
Sasa wale nao balaa lao wameshatuchefua, wameshatuuzi.
Mwakani wale tutafanya kila mpango, tupangwe kundi hili tena moja. Tutawapiga ndani nje. Hata wafanyeje nimekwambia mimi. Sitafanya kila mpango. Sisi wazee wa Yanga sisi. Nikiwa mimi Kadege Chauya, kina mzee Kishoro, si kina mzee nani, kina mzee Mwita, watu wa Mtwara wa Makonde wale, kuna mzee mmoja kwenda mzee Mbonde Makonde kule. Na hivi atakuja, tutafanya mpango, watu tutawapiga magoli mpaka watachangaa ndani nje, kwa sababu wao wametufanyia uhuni mwaka huu. Wao kutuongelea sisi Kiarabu, sisi Kiarabu hatujui. Sisi mimi na miaka 75, sijui Kiarabu mimi. Eti wili nini? Watoe draw. Yaani Kiswahili ndio hii inasema toeni draw, tutoe draw bila kufungana ili tuwatoe. Wametua wakitumwa na nani? Wakitumwa na wa Simba Ngorongoro hao. Kwanza Simba nini na nyinyi? Msilizage habari za Simba. Simba wanataka kae msituni huko. Ndio maana tuharibia si makombe hapa tuchukui. Sio kosa kombe sisi, lakini bingwa sisi miaka yote.